Promover TV, a home of testimonies.
Bwana Yesu asifiwe, mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV. Karibu sana. Tumepata wasaa mzuri wa kufika katika ofisi za Chama cha Biblia iko Dodoma, na tumepata nafasi ya kukutana na Dr. Alfred Kimonge. Yeye ni katibu mkuu wa Chama cha Biblia Tanzania. Kuna mambo mengi sana ambayo tutakwenda kuyasikiliza na kuweza kuyafahamu. Nini hasa unatakiwa kuzingatia unapoenda kununua Biblia ama unaposoma Biblia? Vitu vingi ambavyo tutaweza kuvifahamu kutoka Chama cha Biblia Tanzania. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera ni Jacktan Msafiri na hii ni Promover TV. Karibu kwa muda wote ambao tutaangazia masuala haya katika chama hiki cha Biblia Tanzania. Karibu, nimekuambia tupo na mtumishi wa Mungu Daktari Alfred Kimonge. Bwana Yesu asifiwe baba.
Amina. Bwana asifiwe.
Amina. Habari za majukumu?
Nzuri sana ndugu Audax.
Karibu, tumekukaribisha na tumeyataja majina yako, pengine anayekusikiliza anaweza kusikia sauti yako ukijitambulisha.
Asante ndugu mtangazaji. Jina langu naitwa Alfred Kimonge na ni katibu mkuu wa Chama cha Biblia cha Tanzania. Makao makuu yetu yako hapa Dodoma jijini.
Amen. Pengine anayetutazama na anayetusikiliza angependa kufahamu Chama cha Biblia ni nini na kinahusika na nini hasa.
Chama cha Biblia cha Tanzania ni mojawapo ya vyama vya Biblia ulimwenguni. Tunao muungano wa vyama vya Biblia ulimwenguni, viko vyama zaidi ya 150 katika nchi mbalimbali za duniani hapa. Sisi ni mojawapo ya vyama hivi, na kwamba kazi zetu zinafanana dunia nzima. Kazi zetu ni kutafsiri, kuchapisha, kuchapa na kusambaza Biblia katika nchi ya Tanzania. Tunapochapa Biblia tunachapa katika mitindo mbalimbali, saizi mbalimbali, lugha mbalimbali, na tunaziuza kwa bei ambazo mnunuzi au msomaji anamudu. Nikiwa na maana, utauliza kwa nini nasema bei ambayo mnunuzi anamudu. Kuna Biblia zinauzwa hata shilingi 100,000 kulingana na ubora wake, kulingana na ukubwa wake, lakini kwamba Biblia zinaweza ukaipata Biblia kwa bei kuanzia shilingi 15,000 na kuendelea mpaka shilingi 100,000 na. Kwa hiyo kila mmoja anayetaka kununua maandiko yale yale, lakini akiwa katika miundo mbalimbali, katika sura mbalimbali, katika ukubwa mbalimbali, katika ubora mbalimbali wa binding, tunaweza binding kwa Kiswahili kizuri sio niseme cover, nani Kiswahili kizuri niseme ile ganda lake, anaweza akapata Biblia. Kwa hiyo ukiwa unaweza kuwa na hela kidogo tu ukapata Biblia hiyo hiyo ambayo mtu anainunua kwa shilingi 100,000 na kitu. Kwa hiyo ndio maana nimesema kwamba hakuna Mtanzania ambaye atashindwa kununua Biblia kwa sababu Biblia ni ghali mno. Na ndio maana ya kuwa na huu muungano wa vyama vya Biblia ulimwenguni. Nia yake ni kuhakikisha kwamba neno la Mungu linawafikia watu wote. Na ukiangalia kwenye nembo yetu, neno linasema, nembo inasema neno la Mungu limefunuliwa kwa watu wote.
Sawa, kwa tafsiri hiyo ya kutafsiri, Kuchapisha, kuchapa na kueneza ndio kazi ambazo zinafanywa na hiki chama cha Biblia. Lakini pengine mtu anayetazama anatamani kufahamu chama cha Biblia mpaka sasa kina Biblia aina ngapi? Ama kuna Biblia aina ngapi kwa mtu ambaye anafuatilia, pengine ambazo zinapita kwenu na ambazo mnahusika nazo nyinyi kama chama cha Biblia?
Ni swali gumu kidogo, lakini labda tueleze, ningependa kuelewa kwamba za aina ngapi. Kuna aina inaweza kuwa aina inahusiana na wingi na ukubwa, aina ina lugha, mitindo, ukubwa tofauti na lugha mbalimbali. Kwa hiyo kama ni lugha mbalimbali, tunazo lugha ambazo tumetafsiri za makabila hapa Tanzania. Biblia kamili sasa zinafikia 15
15 za makabila ya Tanzania.
makabila ya Tanzania. Na za Kiingereza tunazo vile vile kama English Standard Version, tuna RSV, tuna Good News Bible na machapisho mengine mengine ya Kiingereza. Kadiri mtu anavyohitaji tunakuwa nazo, ziko aina nyingi sana. Maana kwa Kiingereza Biblia ziko karibu tafsiri ambazo hazipungui 100 na zaidi, zote za Kiingereza, lakini ziko zaidi ya tafsiri 100 na zaidi.
Pengine mtu ambaye anataka kununua Biblia, ni mambo gani ambayo anatakiwa kuzingatia ili apate Biblia ambayo ni bora na ambayo imethibitishwa na chama cha Biblia Tanzania?
Asante ndugu mtangazaji. Hivi karibuni tumekuwa na malalamiko kupitia mitandao ya kijamii, watu wengine wakija hata ofisini kusema kwamba wamesikia kwamba kuna Biblia ambazo zimepunguzwa maneno, kuna Biblia ambazo zinachapishwa na watu ambao huenda sio waaminifu na wameweka huko, wamebadilisha verse na aya mbalimbali kwenye hizo Biblia na kadhalika. Lakini ndugu mtangazaji, mimi katika ofisi yangu au Chama cha Biblia Tanzania hatujawahi kupewa rasmi Biblia ambayo ina upungufu kama tulivyosikia kwamba kuna Biblia ambayo ina upungufu wa maneno 66,000. Na hata tulipoomba hakuna ambaye amewahi kutuletea nakala halisi kwamba Biblia hii ndio imekuwa na upungufu wa maneno 66,000. Tunasikia, lakini tungefurahi sana ndugu mtangazaji, kama kuna mtu yeyote ambaye ameona hizo Biblia atuletee angalau nakala ili tuweze kuzipitia na kuona na kushauriana wenzetu wa vyama vingine vya Biblia duniani. Lakini kwa bahati mbaya hatujapata mpaka sasa. Lakini ambacho tunawashauri wasomaji wa Biblia Tanzania, Biblia zetu zina nembo, zimekuwa branded, zimekuwa zina nembo. Biblia, Chama cha Biblia Tanzania, utaiona Biblia kama hii, inaweza kuwa haijaandikwa hapa Chama cha Biblia, lakini utakuta kwenye mgongo kimeandikwa Biblia, lakini kuna nembo ya Chama cha Biblia. Hii ni alama ya kwanza mtu anaponunua Biblia aangalie, je, ina nembo ya Chama cha Biblia cha Tanzania? Halafu baada ya hapo unapoingia ndani kuna ule ukurasa unaitwa ukurasa tunaita copyright page, au ule ukurasa unaonyesha kwamba Biblia inamilikiwa na nani. Utakuta kwamba Biblia inamilikiwa, inaonyeshwa kabisa hapa kwamba Biblia, kwa mfano Biblia ya Kiswahili inamilikiwa kwa pamoja na Chama cha Biblia cha Kenya na Chama cha Biblia cha Tanzania. Kwa hiyo unapoona kwenye ukurasa huu kuna copyright au kuna mwenye nakala, mwenye kumiliki ni hawa wawili, Chama cha Biblia cha Kenya na Tanzania.
Unaanza kujidhihirishia kwamba hii Biblia ni Biblia sahihi. Na pale chini itaonyesha Biblia ilichapwa mwaka gani na inaonyesha kiasi kilichochapwa, na kama unataka zaidi kupata maelezo zaidi, mawasiliano yetu yako kwenye peji hii. Naonyesha hapo kwenye ukurasa huu unaonyesha kuna barua pepe, anwani ya barua pepe ya Chama cha Biblia cha Tanzania na cha Kenya, na kama utaona kwamba kuna tatizo lolote unaweza kuwasiliana na sisi kwa anwani hiyo ili tuweze kutatua changamoto ambayo utakuwa umekutana nayo katika chapisho utakalokuwa umenunua. Kwa hiyo ukitaka kuhakikisha kwamba unanunua Biblia sahihi, hakikisha una Biblia yako imechapwa na Chama cha Biblia cha Tanzania.
Ndio.
Na Chama cha Biblia cha Tanzania kitakuwa tayari kujibu maswali kama kuna upungufu wowote au makosa yoyote, kama utakuwa umenunua Biblia ambayo imechapwa na Chama cha Biblia cha Tanzania, hususan Biblia za Kiswahili.
Sawa. Kwa hiyo mmewahi kusikia kwamba kuna maneno ambayo yanasemwa yametolewa katika Biblia na hamjawahi kama chama cha Biblia kupata hiyo Biblia ambayo ama kufanya utafiti na kupata hiyo Biblia ambayo maneno yake yametolewa.
Kwa kweli, ndugu mtangazaji, kama Chama cha Biblia cha Tanzania, Biblia zetu ambazo kiasi kikubwa tunazosambaza ni za Kiingereza na Kiswahili, hatujakutana na changamoto hiyo. Na hata tulipouliza, tumesikia kwenye mitandao na wengine hata wametupigia simu kwamba kuna Biblia imepunguzwa maneno, lakini ofisi yangu au Chama cha Biblia cha Tanzania hakijapokea rasmi Biblia ambayo ina huo upungufu. Kwa hiyo tunaendelea kusisitiza kwamba kama kuna mtu ambaye ana nakala ya Biblia tukaiona, tutafurahi sana na tunaweza tukawasaidia wasomaji wetu vizuri. Lakini kama nilivyoeleza, ukitaka kupata Biblia ambayo ni sahihi, nunua Biblia ambayo imechapwa na Chama cha Biblia cha Tanzania.
Umezungumzia hapo upatikanaji wa hii Biblia ama kwa hard copy, lakini tuzungumzie soft copy katika hizi programu za simu. Ni kama chama cha Biblia mnayo programu ambayo ni maalum kwenu na inapatikana vipi kuhakikisha mtu anaweza kupakua na kupata Biblia ambayo iko salama na ambayo imethibitishwa na chama cha Biblia?
Chama cha Biblia cha Tanzania kiliwapa ruhusa YouVersion. Kwa hiyo zile Biblia ambazo zinapatikana kwenye mtandao kupitia YouVersion ndizo Biblia ambazo zina ruhusa ya Chama cha Biblia ya Tanzania, na ndio tunafikiria tunazoamini kwamba ni sahihi. Lakini wanaosoma Biblia mtandaoni, kuna watu wengi ambao wameweka, wengine wameamua kuingiza program zao wakisema huo ni kugushi Biblia zetu na kuziweka kwenye mtandao, na tuko kwenye utaratibu ambao baadaye tutadhibiti hiyo hali. Ziko nyingi sana lakini ambazo mpaka sasa ambazo tulitoa ruhusa rasmi ni Biblia ambazo zinatolewa na YouVersion. Nyingine mtu akiitumia anatumia at his own, kwa nani yake mwenyewe, kwa hasara yake mwenyewe, kama itakuwa imekwenda ina mabadiliko yote au imeweka vitu ambavyo ni kinyume na Biblia ambazo sisi tumezitoa kwa kuzitafsiri na kuziweka tayari kwa ajili ya matumizi. Lakini tuko mbioni kudhibiti uwekaji halali, uwekaji holela wa matoleo ya soft copy katika simu zetu. Kwa hiyo mpaka hapo tutakapofanya hivyo, kwa sasa hivi watu wajue kwamba ni vizuri kuhakikisha anayo vile vile Biblia hard copy, Biblia ambayo imechapwa, ambayo anapokwenda kuilinganisha na Biblia ambayo anaisoma kwenye mtandao itakuwa na mfanano. Lakini ndugu mtangazaji, niseme ukweli, tunaona taarifa mbalimbali, hata taarifa mbalimbali kwenye mtandao zinavyoweza kuwa mtu akasoma na akaamini kwamba ni taarifa sahihi kwa sababu amesoma tu, ajui kwamba ameambiwa na anasikia anasoma kwenye mtandao, mtu anasema kwamba ni kitu sahihi, wamesema hivi. Lakini unakuta siku hizi wakati mwingine kuna AI, unaweza ukasoma kitu ukaamini kabisa kwamba ni kitu sahihi, kumbe sio kitu sahihi wala sio taarifa sahihi. Kwa hiyo nawasisitizia wasomaji wa Biblia, pamoja na kuwa na Biblia kwenye ya soft copy kwenye simu yake, ili aitumie mahali anapokuwa ambapo hawezi kuwa na Biblia iliyochapwa, basi wasomaji wajitahidi kuhakikisha kwamba wana Biblia iliyochapwa ambayo inakuwa kama rejea ya Biblia iliyoko kwenye simu yake.
Aha, kwa mtazamo wako katibu mkuu, tumekuwa tukisikia kiroho na baadhi ya wahubiri wakishauri kuhusiana na kwamba hizi application za soft copy si nzuri sana na hazina muunganiko ama uvuvio wa kiroho, na kupendekeza tusome hard copy. Ninyi kama chama cha Biblia, ili kwenu liko vipi? Ni sahihi kusoma soft copy na zina uvuvio kama huu ambao tunaona kwenye hard copy, ama iko vipi kwa ushauri wako kama katibu mkuu wa chama cha Biblia?
Ndugu mtangazaji, kwa ushauri wangu ninaweza kusema kwamba hii ni Biblia yangu, lakini siwezi kusema hii ni Biblia yangu iliyo kwenye simu. Kwa hiyo kiroho na kivuvio, Biblia yangu ni hii ambayo imechapwa. Kwa hiyo sisemi kwamba watu wasisome zilizo kwenye simu, lakini nina washauri wahakikishe pia wana Biblia. Biblia halisi ni Biblia iliyoko kwenye iliyochapwa. Unapokwenda, hata kama ingetokea kanisani watu wakawa wanatumia smartphones kusoma neno, niwahakikisheni kwamba kunakuwa na mapungufu mengi sana. Kwanza, unapokuwa na simu ya smartphone, unapotaka kufungua Biblia yako, unakutana huko na vitu vingi sana. Simu hizi kuna a lot of advertisements, matangazo mbalimbali yanaingia huko. Unapokuwa na simu ina hata kama utakuwa umeweka kwenye utakuwa umeweka katika mfumo mbalimbali, labda kwenye silence na nini, lakini bado kuna apps zinajitokeza ambazo zinakuwa na a lot of disruption. Unapotaka kusoma, kwa mfano kama ni kanisani, nadhani ndio maana wachungaji na wahubiri wengi wanashauri kwamba Biblia yenye uvuvio, Biblia inastahili kusomwa katika mikutano ya Wakristo. Kiacha ukisoma mwenyewe ukiwa na simu yako unaweza kusomea mwenyewe, lakini kwenye mikusanyiko, kwenye makanisa, Biblia ambayo ni hard copy ndio Biblia sahihi, na ndio unaweza kusema hii ni Biblia yangu. Kwa hiyo ndio Biblia unaweza kusoma ukaisoma kwa utulivu bila kuwa na mwingiliano wa vitu vingine. Ndio maana tunaamini kabisa hata watumishi wa Mungu wanaosema kwamba ina uvuvio ni kweli. Kwenye simu kuna mambo mengi, unaweza ukashangaa unaletewa vitu ambavyo wala uko umeviomba, unakuta vinaingia kwenye simu yako.
Kuna kuja hiki, kuna kuja siasa, kuna kuja hivi, lakini mwisho wa siku ukitaka kusoma Biblia kwa ufanisi na kwa uvuvio unaostahili, mtumishi wa Mungu, ni vizuri kuwa na Biblia ambayo ni hard copy.
Hapo hapo katika swali la ambalo umezungumza, nilielekeze kwamba nyinyi mnahusika katika kusambaza Biblia na wala si kuuza Biblia. Sasa chama cha Biblia, na tumesikia kuna gharama ambazo zipo kuanzia 15,000 mpaka laki na kuendelea. Je, ni sawa Biblia kuuzwa ama kusambazwa kwa malipo ama kutolewa bure?
Lakini na sisi hatuuzi Biblia, tunasambaza Biblia kwa sababu hatufanyi biashara ya kusambaza Biblia. Ndugu mtangazaji, Biblia inatengenezwa kwa gharama. Karatasi zinanunuliwa na tunazichapa nje ya Tanzania. Hata kama tungekuwa tunachapa hapa Tanzania, bado mashine zile zinahitajika, kutumia mashine zinatumika, karatasi zinatumika, kuna watu ambao watakuwa wanafanya kazi ile. Hizo ni gharama, ni fedha zinahitajika. Ukichukua kitabu cha masomo mengine, labda watu wanasoma hesabu, Kiswahili, Kiingereza, physics, kwa kitabu kama hii saizi hii kikiwa na karatasi nzuri kama hizi na kitabu ambacho kimetengenezwa kudumu miaka 5, 6, 7, 8, 9, 10, kitabu hiki kingeweza kauzwa labda shilingi labda 50,000 au 100,000. Lakini unaweza ukanunua kitabu kama hiki, Biblia saizi hii, ukainunua kwa shilingi 30,000 tu. Ina maana kwamba hatutengenezi Biblia kwa ajili ya kujipatia mapato, na sio tungekuwa tuna Biblia ingekuwa inauzwa bei kubwa sana ambayo watu wengi wasingemudu. Na ndio maana tunaweza tukamudu kutengeneza Biblia, tukamudu kusambaza Biblia kwa bei ya mpaka shilingi 15,000, hata chini ya hapo. Na kuna wengine ndugu mtangazaji, wasiojiweza tunawapa Biblia bure. Je, Biblia hii bure nani analipia gharama kuichapa? Ina maana chama cha Biblia kitapata hata senti 5 kwenye Biblia hii, lakini kuna mtu atakayepokea. Lazima pawe na mtu ambaye atakuwa ameingia gharama ili Biblia hii ichapwe. Na kingine ni kwamba, kwenye mfano mmoja ni wafungwa. Tunasambaza Biblia kwa wafungwa na tunawaomba watazamaji au wasikilizaji wasaidie katika kuchangia chama cha Biblia cha Tanzania. Tuna appeal, tunaomba. Kuna programu mbalimbali ambazo zinasaidia kwa watu kupata Biblia, watu ambao hawana uwezo. Kwa mfano, mfungwa ni kati ya watu ambao unaweza kusema ni maskini sana, ni wafungwa. Mfungwa ana mapato lakini anahitaji Biblia. Anapokuwa kule gerezani wanahitaji faraja. Faraja hii wanaipata kwenye neno la Mungu. Katika vitu ambavyo wanafurahia wengi tunapokwenda magerezani ni kuona kwamba unawasikia wakizungumza jinsi ambavyo wanafurahia Biblia. Anapokuwa akisoma Biblia yake, anasoma Biblia yake kama mshiriki wake, yani kama ni mwenzake, yani na Biblia inakuwa kwamba ndio mshirika wake. Anamsikia Mungu akiwa gerezani, anaongea naye hata kama anamhubiri. Kwa hiyo nilikuwa naomba wasikilizaji muchangie chama cha Biblia cha Tanzania ili tuweze kuwapatia wafungwa wengi Biblia. Tunasema Biblia ya bure, lakini sasa sio Biblia ya bure. Mfungwa anaipokea bure, lakini kuna mtu atakuwa amechangia ili iweze kuchapwa. Na kama tukisema tunatoa Biblia bure, mtangazaji, ina maana kwamba baada ya hapo tutasimama kutoa Biblia, kwa sababu tutapata wapi fedha za kwenda kuchapa Biblia nyingine? Kwa hiyo ukichangia chama cha Biblia cha Tanzania shilingi 20,000 tu utampatia mfungwa Biblia. Kwa hiyo kueneza neno la Mungu sio lazima wewe kwenda kwenye madhabahu, kwenda kwenye membari ukatangaza, ukahubiri.
Lakini unaweza ukasambaza neno la Mungu, unaweza ukahubiri kwa kupitia fedha yako, ukatoa shilingi 20,000 Biblia moja au shilingi 25,000, inategemea na Biblia ambayo unataka kumnunulia mfungwa. Ukatoa shilingi 50,000, shilingi 100,000, ukanunulia wafungwa hata 4 5 Biblia, na wakaweza kumsikia Mungu akiongea nao katika maisha yao ya ufungwa. Maisha ya ufungwa ni maisha ambayo unaweza ukahesabu kama ni maisha ya mateso, lakini unaweza ukamsaidia mfungwa akafarijika na akatembea na Mungu wake. Wafungwa wengi wametoka magerezani wakiwa watu waliobadilika. Wengine wameanzisha hata huduma au kuwa wahubiri, wengine wameamua kuwa wachungaji, lakini inatokana na kila ambacho wamekuwa wakifanya magerezani, wakisoma neno la Mungu wakiwa wenyewe.
Msikilizaji na mtazamaji, tuko na Dr. Alfred Kimonge, katibu mkuu wa Chama cha Biblia Tanzania, na ameweza kugusia kitu kizuri sana kwamba hakuna Biblia ambazo zinatolewa bure, hata zile ambazo zinatolewa bure kwa wahitaji, kuna mtu amegharamia kwa sababu ya uendeshaji. Kwa hiyo unaposikia Biblia inauzwa, sio kwa sababu ya kupata faida, ni sababu ya kusambazwa. Yaani unakuwa mmoja kati ya sababu ya kusambaza Biblia. Lakini kikubwa ambacho amekigusia, wewe ambaye una uwezo wa kupata fedha kwa ajili ya kununua Biblia na unazo, unaweza ukasambaza pia, ama ukawa sehemu ya usambazaji kwa kununua Biblia moja kwa ajili ya muhitaji, hasa wale watu ambao wako magerezani na wanahitaji kupata neno la faraja kupitia katika neno la Mungu, wakalipata na kulipokea na likawa jema kwao, na inakuwa ni baraka kubwa. Dokta, ni kuulize swali moja hapa. Tunatamani kufahamu Chama cha Biblia Tanzania kinajihusisha na watu wa aina gani, ama Chama cha Biblia kinajihusisha na mlengo wa Kikristo kwa makanisa yapi? Mtu anaweza akasikia Chama cha Biblia kinachapisha Biblia kwa maana moja, kwa mwelekeo wa swali langu, naweza tukaona kuna vitabu ambavyo vipo, vingine tunaona, tulikuwa tunaangalia hapa Biblia mbalimbali, kuna vitabu ambavyo vya Biblia vimeweka zile orodha za vitabu kama Makabayo na vitabu vingine, lakini kuna nyingine ambazo hazipo. Tukataka kutamani kufahamu na mtu mwingine ambaye anasikiliza sasa hivi na kutazama, inajihusisha na watu wa aina gani?
Asante ndugu mtangazaji, swali lako zuri sana. Chama cha Biblia cha Tanzania, tunasema chama cha Biblia, sio chama cha Biblia Tanzania, Chama cha Biblia cha Tanzania. Nimesema ni mojawapo wa vyama vya Biblia ulimwenguni.
Ndio.
Kwa hiyo hiki ni cha Tanzania, kuna cha Kenya, kuna cha Uganda, kuna cha DRC, na kila nchi inakuwa na chama chake. Ndio maana tunaweka cha Tanzania.
Okay.
Kwa nimeona niweke sahihisho hilo ili tuende vizuri. Sasa tuna Chama cha Biblia Tanzania ni chombo cha makanisa ya Tanzania, madhehebu yote ya Kikristo ya Tanzania. Na hata kwenye bodi yetu tunao wajumbe kutoka madhehebu yote ya Kikristo Tanzania, madhehebu ya Kiprotestanti, Katoliki, SDA au Wasabato, na hata madhehebu yale ambayo Biblia, madhehebu ambayo yale yote ambayo yanaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu. Yesu Kristo alizaliwa, akafa, akazikwa, akafufuka, na kwamba watu wote wanaamini kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu na kwamba Yesu Kristo alifufuka katika wafu. Sisi tunahudumia, sisi ni mali yao.
Yeah. Amen.
Na Ndio maana hata sasa, kwa mfano, mwenyekiti wa bodi ya Chama cha Biblia cha Tanzania ni Askofu Mark Walwa Malekana, ambaye ni askofu wa kanisa la Waadventista wa Sabato. Chama cha Biblia ni sehemu pekee au ni jamii pekee katika Tanzania, chombo pekee ambacho kinaweza kuwakusanya Wakristo wote na wakakaa pamoja, wakafanya kazi pamoja bila kubaguana, kwa sababu Biblia tunazotoa hazina kitu kinachoitwa doctrinal comment au kwamba hazina maelezo. Mkristo atakayependa kununua Biblia, kanisa atakayependa kununua Biblia zenye vitabu 66 anapata Biblia kama ilivyo. Anayependa kununua Biblia yenye vitabu 72 anapata Biblia kama ilivyo. Wahubiri kwenye makanisa mbalimbali, wachungaji na watu wote ambao wanahusika na kuwafundisha watu au wanaopenda kusoma wanakuwa na uhuru wa kusoma vile vitabu ambavyo vinakidhi mahitaji ya kanisa lao. Kwa hiyo sisi sio mali ya kanisa moja. Kuna wengine ambao walikuwa wanafikiria labda kanisa Chama cha Biblia ni mali ya kanisa la Kiluteri, wengine wanasema Waanglikana, wengine wanasema, lakini tunachowatishia ni kwamba tunawahudumia Wakristo wote na sisi ni mali ya kanisa la Tanzania, tukiwa na maana kwamba Wakristo wote bila kujali madhehebu yao. Wakristo ambao hawahusiki, hawakubaliani na kwamba Yesu Kristo ni mwana wa Mungu, ndio tu pekee ambao hawapo kwenye mkusanyiko huu ambao ni sisi ni mali yao. Kwa mfano, Jehovah Witness sio mojawapo ya watu ambao tunawahudumia. Wakiamua kununua Biblia watanunua, lakini sisi hawako kwenye mkusanyiko huu na wala hatuwezi kuwa na mjumbe wa bodi kutoka kwenye kanisa, kutoka kwenye hawa Jehovah Witness.
Katibu, turudi hapa pia kwamba umesema mtu ambaye anatamani kusoma vitabu 66 anaruhusiwa, na mwingine ambayo vile ambavyo vimetolewa anahitaji kuvifahamu pia inaruhusiwa. Je, hii ni sahihi kwa mtu ambaye anatamani kuviona vile vitabu vingine ambavyo vimetolewa na ambavyo havipo katika Biblia nyingine kuweza kusoma na kuvielewa, ama si sahihi kwa ambaye Biblia ama mlengo wa dini yake umemtaka asome vitabu 66?
Nje ya vile 72 na 66 ya ndugu mtangazaji, kwa kweli nafikiri kwa sisi Wakristo wote ambao ni watumiaji wa Biblia, tunachoamini ni kwamba Biblia hizi zenye vitabu 72 na vitabu 66 ndizo ambazo zilikubalika na kwamba ndio standard Bibles, vitabu vya Biblia ambavyo vinakubalika na madhehebu mengi hapa nchini na hata dunia nzima.
Yes.
Katika muungano wa vyama vya Biblia ulimwenguni, vitabu vingine ambavyo tunavyosikia, tunasikia vitabu vingine viko vingi tu, nasikia mpaka Injili sijui ya nani, ya Barnabas sijui na kadhalika. Vitabu hivyo kwa kweli, wataalamu wale ambao wametengeneza vitabu hivi 66 ambao waliviendorse, waliviruhusu, wakavipasisha kwamba viwe vitabu ndio vitabu vinatakiwa vitumike kwa ajili ya Mkristo kwa mafundisho ya kumwelekeza safari katika safari ya kwenda mbinguni. Vitabu hivyo waliviondoa kwa sababu vilikuwa na madhaifu ambayo wanaona kwamba havikuwa na uvuvio wa Roho Mtakatifu. Tunaamini kabisa kwamba Biblia, vitabu hivi tunavyosoma ni vitabu vilivyoandikwa na mwanadamu Havikushuka toka mbinguni, viliandikwa na wanadamu ambao walivuviwa na nguvu ya Roho Mtakatifu na kuona ndio vitabu sahihi ambavyo vinaweza vikamsaidia Mkristo katika safari yake ya kiroho. Kwa hiyo vitabu vingine hivyo, ndugu mtangazaji, mimi kama mtumishi wa Chama cha Biblia Tanzania na chini ya muungano wa vyama vya Biblia ulimwenguni, naamini kwamba vitabu hivyo mtu akitaka kuvitafuta huko vilipo afanye kwa wakati wake tu, lakini tunataka kumhakikishia kwamba vitabu tulivyo navyo hivi ndio vitabu sahihi kwa ajili ya kusoma, kwa ajili ya Injili na nyaraka mbalimbali na Agano la Kale, vinatosha kabisa kwa ajili ya safari ya kwenda mbinguni. Hivyo vitabu vingine havina uvuvio wa Roho Mtakatifu, na tunaamini wale watu waliokaa wakatengeneza vitabu hivi walifanya kazi iliyo sahihi na kazi ambayo ilivuviwa na Roho Mtakatifu, na sidhani kama kuna sababu ya kuvitafuta huko viliko.
Sawa. Sawa, katibu, tunapoelekea ukingoni katika maswali yetu, pengine mtu anatamani kufahamu Chama cha Biblia mna shule maalum kwa ajili ya mtu kujifunza kwa habari ya Biblia ama program maalum ambazo mmeziweka kwa ajili ya mtu kupata uelewa zaidi wa kujifunza Biblia na kuifahamu?
Kwa kweli sisi tuna program zinazoitwa Scripture Engagement Programs, yaani zinamsaidia vitu ambavyo vinamsaidia mtu kusoma neno la Mungu, kulielewa neno la Mungu. Kwa mfano tuna program kama kulivyokuwa na ugonjwa wa ukimwi ulivyokuwa umeshamiri sana, kulikuwa na program ya Good Samaritan, mradi wa Msamaria Mwema. Tulikuwa tunatoa machapisho mbalimbali na semina mbalimbali kwa ajili ya kuwasaidia watu waweze kujua jinsi ya kuweza kuenenda wakati huo mgumu ambapo watu wengi walikuwa wanakumbana na unyanyapaa kwa sababu wameathirika na walionekana kwamba labda ni wadhambi kwa sababu wameathirika. Tukaanzisha program na ilikuwa dunia nzima ya kwamba watu waelewe kwamba kitu kinachoitwa unyanyapaa kilikuwa kibaya, na tulikuwa na hiyo program, ndio maana iliitwa Msamaria Mwema, kwamba mtu ambaye alikutana na changamoto ya kupata virusi vya ukimwi, sio kwamba alikuwa ni mtu mkosaji, alikuwa mtu mdhambi, kwa hiyo ilikuwa sababu ya kumnyanyapaa, kwa sababu kuna watu wengine wengi tu ambao hawakujihusisha na mambo ya yale ambayo yalikuwa nafikiriwa kwamba ndio sababu kubwa za kuenea kwa ugonjwa huo. Je, watoto wadogo waliozaliwa na ugonjwa huo na wenyewe walikuwa wametenda dhambi? Ndio hiyo programu ilikuwa inasema Msamaria Mwema ni kwamba unasimama na yule ambaye amepata changamoto, kama yule Msamaria Mwema, kama yule mtu aliyepigwa na wanyang'anyi na Msamaria Mwema akaamua kumsaidia. Kwa hiyo watu wengine wote walikuwa wanafundishwa kwamba tuishi vizuri na watu ambao wameathirika, tuwachukulie kwamba ni watu wamekutana na janga ambalo lilikuwa nje ya uwezo wao na tusiwanyanyapae. Na programu hata serikali vile vile ilikuwa inazungumzia jambo hilo kwamba tusiwanyanyapae wale ambao walikumbana na hiyo changamoto. Hiyo ni mojawapo ya, haikuwa shule, lakini mafundisho tunayaita scripture engagement. Tunatumia maandiko kuweza kukutana na shida za watu. Nyingine ni trauma healing. Watu wengi walikutana na changamoto kama za vita, kama za kwenye ndoa, kuna manyanyaso kwenye ndoa, wamekutana na shida mbalimbali.
au vita. Walikuwa wanahitaji faraja, walikuwa wanahitaji kuponywa. Nafsi zinaugua, nafsi inapokuwa imeugua, inabidi tutumie neno la Mungu kuweza kuwafariji hawa watu ili waweze kupona na kuendelea na maisha yao kama kawaida. Watu wamekata tamaa wakati mwingine kwa sababu ya kukutana na manyanyaso kwenye ndoa, na tuko na hiyo program kwenye maeneo mbalimbali ya Tanzania ambapo kulikuwa na watu wengine ambao wanapata vipigo, wanawake wanapata vipigo kutoka kwa waume zao, watoto wanaumizwa, na tunatumia neno la Mungu tukatengeneza program inaitwa uponyaji wa vidonda vya nafsi. Ilikuwa inafundisha watu hatua mbalimbali jinsi ambavyo mtu anaweza akapata uponyaji, healing. Mtu aliyekata tamaa, mtu ambaye alikuwa amefikia mahali sasa wanasema mtu anapokuwa stressed anafikia mahali anaugua kabisa, na mwingine anakufa kabisa. Kuna watu wengi tu ambao waliponywa na stress kupitia mradi huu ambao ulikuwa unaitwa, ambao na hata sasa hivi tunaendelea nao kwa kiasi kidogo kwa sababu hatuna funding, mradi uponyaji vidonda vya nafsi au trauma healing. Lakini kwamba tuna shule ya kufundisha watu kama Bible school au Bible programs za kufundisha watu mafundisho mbalimbali, hatuna, ndugu mtangazaji. Na sababu ni zile zile ambazo nimesema. Sisi tunashughulika na madhehebu yote. Sisi tunatoa zana za kufanyia kazi na hatuna kitu tunaita doctrinal comments. Wafanyakazi wa Chama cha Biblia Tanzania wanatoka madhehebu yote, na hatuna kitu ambacho tunaweza tukasema Bible. Tukisema Bible knowledge, maana yake inabidi tuwe tunafuata mrengo fulani. Bible knowledge zinafanywa na makanisa, kila kanisa linafanya kulingana na linavyoona na kufundisha watu wake. Wakatoliki wana katekisimu yao, Waanglikana wana ya kwao, Waluteri wana ya kwao, Moravian wana ya kwao, Wapentekoste wana za kwao. Kwa hiyo majukumu ya Bible schools au Bible knowledge programs au shule tunawaachia madhehebu husika.
Katika hili katibu, natamani kufahamu na mtazamaji pia ambaye amewahi kusoma, ambaye anafuatilia Biblia, kumekuwa na Biblia nyingi, kuna hii habari njema. Pengine mlishawahi kupata watu ambao wanasema tafsiri ya habari njema katika Biblia imewakanganya ama hawaielewi ama imeenda mbali zaidi ya vile ambavyo Biblia hizi ambazo tumekuwa tukizipata ipo, na mnaweza kuambia vipi kuhusiana na maana ya hii habari njema?
Ndugu mtangazaji, swali zuri sana. Ni kweli tunakutana na maswali mengi. Mtu alizoea kusoma Biblia hii ya mwanzo ambayo ya zamani inaitwa Swahili Union Version, ndio Biblia ambayo imezoeleka sana na madhehebu mengi yanatumia hata kwenye liturujia zao wanaitumia Biblia hiyo. Biblia ilikaa kwenye tafsiri ilikaa muda mrefu sana bila kuwa na tafsiri nyingine ambayo ingesaidia kubeba hiyo tafsiri. Biblia ya mwanzo ambayo ni Union Version inaitwa Biblia inaitwa Literal Translation, yaani Biblia neno kwa neno kama ilivyotafsiriwa kutoka kwenye lugha mama za Biblia ambazo ni Kiebrania na Kigiriki. Sorry, kwa lugha za Kigiriki. Lakini Biblia hii ya Habari Njema ni tafsiri ya Kiswahili cha kisasa. Kwenye kitabu kwenye Kiswahili cha zamani tulikuwa kuna maneno mengi kwenye Union Version au muungano, Biblia ambayo inaitwa Biblia ni tafsiri ya muungano.
Inachukulia maana kwa maana, na maneno yale, kuna maneno mengine ambayo yanaonekana sasa yakuwa ni hata ni magumu, hata mengine hayafahamiki tena. Na watu wakisoma wanabaki wakijiuliza sasa maana yake hapa ilikuwa nini na kadhalika. Biblia hii ya Habari Njema ni kama ilivyo kwenye Kiingereza. Kwenye Kiingereza walikuwa na Biblia inaitwa ya mwanzo kabisa inaitwa King James Version, Standard King James Version. Baada ya muda waliona Kiingereza kile kimekuwa kigumu sana, hata watu wakisoma wakielewi, wakaanzisha New King James Version. Lugha ikawa nyepesi zaidi, ambayo inaeleweka zaidi kwa watu wa sasa. Lakini ikaonekana kwamba hata hiyo haitoshi, wakaanzisha tafsiri inaitwa Good News Bible. Good News Bible inatumia Kiswahili, Contemporary Swahili, Contemporary English, Kiingereza ambacho sasa ndio wanazungumza watu. Kuna maneno kama kulikuwa na, kama umesoma Standard King James Version unakuta thou hast, thou art, lakini Waingereza, kuna Mwingereza anaongea lugha hiyo sasa hivi. Watu wanasema baada ya kusema thou art, wanasema thou ni you. Kiswahili hivyo hivyo, lakini sasa tukwenda mbali zaidi kwa sababu labda kwa sababu kinaanzia mwaka 1952, lakini maana kwa maana wakati mwingine mtu akisoma, sorry, hiyo tafsiri ya neno kwa neno, wakati mwingine mtu akisoma anapata shida kufahamu maana yake. Na ukitaka nenda tu kwenye Biblia, utakaposoma unaweza kusoma sentensi usipate maana kabisa. Lakini nachowashauri wasomaji wa Biblia wajue kwamba Biblia Habari Njema ni Biblia nzuri sana, Biblia ambayo imekuja kusaidia kama ilivyo Good News Bible kwa Kiingereza, kuwasaidia watu kufahamu, kupata maana halisi ya neno ambalo kile ambacho kinaelezewa kwenye Union Version. Kwa hiyo ni Biblia ambayo mtu unapokuwa na Biblia ya Standard Union Version unatakiwa vile vile uwe na tafsiri, ni tafsiri mbalimbali, tafsiri ya habari njema ambayo ukisoma neno usipolielewa vizuri au mstari unakwenda kupata maana yake kutoka kwenye habari njema. Habari njema ambayo inazungumzia zaidi maana kuliko neno kwa neno. Na mara nyingine watu wamekutana na changamoto ya maneno fulani ambayo labda ilikuwa anazungumza mtu anasema, kwa mfano mtu akisema mkoa, mtu anasema hapana, ilikuwa ni mtu sasa anamwambia mkoa ni sehemu. Mtu anasema hii hapana, Biblia isemi hivyo, yani haitakiwi kusema hivyo. Sasa ukisema kwa mfano kanisa, kwa mfano mtu akasema hapana, hiyo ingetakiwa iwe sinagogi. Kwa mfano ile Agano Jipya. Unaonaje hiyo? Kwamba mwisho wa siku mkisema sinagogi mtu atalielewa, kusema, lakini ukimwambia kwa mtu kanisa anaelewa, church mtu anaelewa. Kwa hiyo ni ile maana kwamba bwana, okay, ukisikia sinagogi katua ndio wengine wasema ni hekalu. Kuna hekalu, kuna sinagogi. Nadhani ni vitu viwili tofauti. Kwa mfano hekalu la Solomon lilikuwa ni kitu so special. Leo labda ungesema labda tungeweza tukachukulia tukasema labda cathedral ya mahali fulani, labda unaweza kusema nakwenda hekaluni. Mtu akisema nakwenda hekaluni, watu wanaona katika lugha ya kawaida mtu anaelewa kwamba hii ndio ingekuwa maana sahihi, kwa sababu ni mahali ambapo Mungu tunakutana na Mungu. Lakini ukimwambia mtu hivyo, mtu wa leo atafurahi kusikia, ataelewa ukimwambia kwenda kanisani. Kwa hiyo Biblia Habari Njema ni Biblia nzuri sana ambayo inaelekeza watu maana kwa maana. Kwa hiyo ni vizuri na washauri wasomaji wa Biblia kuondoa mikanganyiko, badala ya kusema kwamba hii haikuwa na maana kwamba Biblia Habari Njema ifanane tena na ile ya Union Version. Itakiwa itoe maana. Kwa hiyo ukichukua, kama unachukua ni aya au unachukua ni mlango, ukiusoma ukaumaliza, unasoma na Habari Njema kama unasoma kwenye tafsiri ya Muungano ambayo Union Version, halafu kaisoma kwenye Habari Njema, unaweza ukapata maana nzuri sana.
Na watu wengi ambao wasawa na wanazuoni wanashauriwa sana, na wengi wanajua, wanachukua tafsiri hii wanaisoma, alafu wanakwenda kuangalia, je, hii ilikuwa na maana gani?
Kwa maana nyingine ni kwamba habari njema imekuja kutupa maana zaidi na kuielewa Biblia. Sawa. Turudi hapa kwenye umezungumzia Tanzania pia kuna makabila na tunatamani kufahamu katika makabila ambayo mmesha tafsiri Biblia zao, pengine ugumu ulikuwa wapi kuweza kupata yale makabila na Biblia zile zilikuwa zikitoka kwa muda gani katika hizi ambazo baadhi ambazo mmeweza kuzitafsiri na kuzitoa?
Asante ndugu mtangazaji, nashukuru sana kwa swali zuri. Ni kweli kabisa, Biblia, kutafsiri Biblia ni kazi moja ngumu sana, sio kazi rahisi. Kwanza ni lazima kupata watafsiri ambao wanafahamu zile lugha mama, Kiebrania na Kigiriki. Sio rahisi kuwapata, lakini hata unapowapata huko mwanzo, huko nyuma, ilikuwa ni shida sana kuweza kufanya tafsiri zile zikaenda haraka. Kwa sababu gani? Teknolojia ilikuwa chini sana. Tulikuwa tunatumia teknolojia, kunakuta watu walikuwa na tafsiri kwenye karatasi, anaandika kwenye karatasi, anaandika kwenye daftari, alafu baadaye kuna mtu anakwenda kufanya, anaita keyboarder, anakuja kuingiza kwenye desktop computer. Kwa hiyo unakuwa na kazi mara mbili. Mtu anaandika, mwingine anakuja kuingiza kwenye kompyuta. Tayari ukiangalia utaona kwamba kuna muda unaopotea, muda mrefu. Na unabarua kwenye karatasi, hata ukikosea, si unajua lazima urudie ufanye masahihisho, unaandika upya. Kwa hiyo ilikuwa inachukua muda mrefu sana kwa sababu ya teknolojia ilikuwa chini. Lakini sasa teknolojia imepanda, Biblia zitachukua muda mfupi zaidi. Kwa mfano sasa hivi unaweza kupata, tunategemea unaweza kupata Agano Jipya katika kipindi cha miaka 4 au 5 ukapata Agano Jipya. Wakati zamani ilikuwa inachukua hata miaka 8 au 10. Agano la Kale sasa linaweza ikachukua takriban miaka kama 8 hivi. Kwa hiyo ina maana kwamba Biblia sasa hivi itapatikana kwa muda mfupi zaidi, kwa sababu teknolojia imeongezeka. Tunatumia program kama Paratext ambazo ni program inasaidia watafsiri. Tunatumia vile vile, kila mmoja anakuwa na laptop yake na kuna muunganiko, wanaweza wakaunganika wote waka access kazi ya mwenzake, au akaipeleka kwa coordinator akaiona, au tu anapokuwa coordinator anapokuwa ofisini kwake, yule program, yule manager wa tafsiri anaweza akawasiliana na mtu akiwa labda Mwanza, yeye yuko hapa Dodoma, akaangalia kazi yake anayofanya. Hata wale wanaitwa mabingwa wa tafsiri, kuna mwingine yuko Finland, anaweza akafanya check, akacheck kazi ya mtafsiri akiwa Finland. Zamani zile kitu hicho kilikuwa hakiwezekani. Ndio maana Biblia zilichukua miaka mingi. Biblia nyingi zimechukua miaka karibuni. Hapa tumezindua Biblia kwa lugha ya Kaguru, ilichukua miaka karibu 25. Na baadaye kidogo tukatafsiri, tukazindua Biblia kwa lugha ya Kihehe, ile ilichukua miaka 30. Kwa sasa tafsiri zinazoendelea, tafsiri hizo zitachukua miaka michache zaidi. Na pengine kwa sababu ya kutumia sasa hivi kuna hii program AI inaweza vile vile ikatumika vizuri, maana AI ikitumika vibaya inaleta matokeo mabaya, lakini AI inaweza ikatumika vile vile kusaidia kuharakisha translation za Biblia.
Kwa maana hiyo, katibu, mpaka sasa katika chama cha Biblia cha Tanzania kina tafsiri ngapi za Biblia za kabila, na kwa miaka hii mingine inayokuja na malengo ya kufikisha makabila yote yawe na Biblia ambazo zimetafsiriwa kwa makabila yao, ama mpango uko vipi?
Asante ndugu mtangazaji. Tanzania ina makabila, ina lugha na makabila zaidi ya 120 na lugha zinazoongelewa zaidi ya 120, kwa sababu kuna makabila mengine ambayo yana lugha na dialects mbalimbali. Unakuta kabila moja lakini kuna wanaweza kawa na dialects mbalimbali. Wengine wakashindwa kutumia Biblia hiyo ambayo imetafsiriwa generally, wakahitaji kutumia Biblia, kuwa na Biblia zao. Kwa mfano kwa Wachaga, Wachaga wanahesabiwa kuwa kabila moja, lakini wanaongea lugha zao, wana dialects mbalimbali. Kwa hiyo kila dialect ina, ili iweze kuifahamu, kuelewa Biblia, kuwa na Biblia tafsiri ambayo ni sahihi kwa wale watu wa dialect ile, lazima wawe na tafsiri yao. Kwa hiyo ndio maana inaongezeka namba ya makabila, inaweza ikawa chini kuliko namba ya lugha. Sasa tuna lengo ni kwamba kabla Bwana Yesu Kristo hajarudi kuchukua kanisa, kama neno linavyosema, Injili itaenezwa kwa makabila yote, kwa mataifa yote na makabila yote. Tungetegemea kwamba kila kabila Tanzania liwe na maandiko. Kama sio kuwa na Biblia kamili, liwe na Agano Jipya. Kama sio kuwa na Biblia kamili na Agano Jipya, angalau baadhi ya vitabu au iseme hata Injili tu ziweze kuwa available kwa lile kabila. Na kazi hii, ndugu mtangazaji, haifanywi pekee na Chama cha Biblia cha Tanzania. Katika utaratibu tulionao hapa Tanzania, tumekubaliana kwamba mataifa yale makabila makubwa, Chama cha Biblia cha Tanzania kitakuwa kinahusika na tafsiri zake. Lakini kuna wadau wengine ambao ni watafsiri wa Biblia. Kuna SIL, Summer Institute of Linguistics, kuna Word for the World, kuna Pioneer Bible Translators, kuna Lutheran Bible Translators. Hao wote kila mmoja anajitahidi kutafsiri angalau lugha moja au mbili. Kwa hiyo Chama cha Biblia Tanzania kinao watu wengine ambao na wenyewe wana lugha ndogo ndogo zile wanafanya tafsiri. Kwa hiyo wote hao tunalenga kitu kimoja, kuhakikisha kwamba kila kabila katika Tanzania angalau lina Biblia na maandiko katika lugha hiyo. Kwa hiyo sisi kama Chama cha Biblia Tanzania kuna full Bibles, Biblia zilizokamilika, Biblia 15 sasa, na tunazo ambazo ziko bado kwenye tafsiri, tunazo kama 10 sasa, na tunategemea baada ya miaka miwili tutakuwa na Biblia nyingine 3 zitakazokuwa zimekamilika ambazo zitafanya Biblia kamili ziwe 18. Lakini kuna Biblia, kuna makabila ambayo yana Agano Jipya tu ambayo sasa hivi yanaweza kuwa sio chini ya 20. Kwa hiyo ni makabila mengi yamefikiwa, na sisi nia yetu ni kwamba yale makabila ambayo walikuwa tu na Agano Jipya wanaendelea kuwa na Biblia iliyokamilika, ile vitabu vya Agano la Kale na Agano Jipya.
Sawa katibu, tunamalizia hapa. Natamani tumalizie na maswali machache. La kwanza, mpaka sasa Chama cha Biblia cha Tanzania kina umri gani, yani kwa maana ya kuanzishwa kwake mpaka sasa, lakini hiki Chama cha Biblia cha Tanzania kina mafanikio gani katika kuhakikisha kimekuwepo, nini ambacho kinajivunia, lakini pia nini wito wenu kama Chama cha Biblia cha Tanzania kwa watu na wadau ambao mnawahudumia kwa miaka yote au kwa muda huo wote?
Ndugu mtangazaji, nashukuru pia kwa swali zuri. Nadhani watu wengi wangependa kufahamu Historia ya Chama cha Biblia cha Tanzania. Chama cha Biblia cha Tanzania kilianza mwaka 1965. Wakati huo makao yake makuu yalikuwa Iringa pale mjini, na kilihamia Dodoma mwaka 1974. Wakati tunaanza kilikuwa ni chama kidogo tu, na tulikuwa tunahudumiwa kupitia Nairobi, Kenya. Tulikuwa chini ya umbrella inaitwa East African Bible Society, chama cha Biblia cha Afrika Mashariki. Taratibu ilipofika mwaka 1970 tukasajiliwa kama Chama cha Biblia cha Tanzania, lakini bado tulikuwa kwenye ngazi ya chini kabisa. Tulikuwa tuna kama ni kuongozwa, tulikuwa tunaongozwa zaidi na Muungano wa Vyama vya Biblia Ulimwenguni, kwa sababu tulikuwa wachanga. Hatua kwa hatua tulikuwa kati, kama unaona jengo letu lile ndio lilikuwa ndio ofisi, ndio nani yetu pale, na tulikuwa hatuna property nyingine yote. Ile jengo la mbele hilo, hii hapa limeongezwa ile. Kwa hiyo namba wakati huo na Wakristo nao walikuwa wachache, uenezaji ulikuwa bado uko chini. Tulikuwa tunahitaji mambo mengi sana ili tuweze kuwafikia Watanzania sehemu mbalimbali. Siku baada ya siku, ilipofika mwaka 1978 tukapanda hadhi, tukawa chama kinachoitwa chama associate member wa vyama vya Biblia ulimwenguni, mwanachama jumuishi. Wakati huo tulikuwa tuna mtu anaitwa kiongozi wa chama alikuwa anaitwa executive secretary. Ilipofika mwaka 1988 Chama cha Biblia cha Tanzania kikawa kimepanda hadhi kufikia full member au mwanachama kamili wa muungano wa vyama vya Biblia ulimwenguni. Kwa hiyo kulikuwa na ongezeko la watumishi, kulikuwa na ongezeko la huduma nchini, kulikuwa na sehemu mbalimbali sasa, tafsiri zilianza, kulikuwa na chama kilikuwa na bodi yake kamili sasa ambayo ilikuwa inaongoza na board of trustees, na uenezaji ukawa unaongezeka. Na baada ya hapo, ndugu mtangazaji, tulianza kuwa na Dar es Salaam kule tukajenga godown letu au tuseme ghala letu la maandiko ambalo kwa wakati mmoja linaweza likahifadhi zaidi ya Biblia milioni 1, na tulijenga mahususi kwa ajili ya kutoa huduma sio kwa Tanzania tu bali kwa Afrika ya Mashariki na Afrika ya Kati. Ilikuwa na watu wa DRC wa Mashariki wachukulie Biblia huku, Zambia na ikiwezekana Malawi, Rwanda na Burundi na ikiwezekana Uganda. Lakini kwa sababu ya changamoto za bandari yetu, wenzetu wale hawakuweza kuitumia bandari hiyo kama ilivyostahili, na tukafikia mahali kwamba sasa tuitumie sisi wenyewe, lakini kwa kiasi kikubwa tu. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu kwamba sasa hivi pale Dar es Salaam hatua tuliyofikia ni kubwa. Katika wakati wote chama ghala letu lina Biblia za kutosha kwa zile aina mbalimbali za Biblia, na ambazo watu wanahitaji ukubwa mbalimbali. Na hata hapa Dodoma tuna warehouse ambayo au ghala ambalo linaweza likahifadhi Biblia zaidi ya 100,000 vile vile. Kwa hiyo tunayo maeneo mbalimbali ambayo yanahitaji huduma za karibu. Tumejaribu sasa kupunguza ule urasimu wa kutoa maandiko moja kwa moja kwenda mahali mahali kama kutoka Dodoma kwenda Mwanza. Tunazichukua Biblia tunazipeleka Mwanza. Kuna pale kuna warehouse ndogo au ghala dogo ambalo mtu akihitaji Biblia akiwa Mwanza anakwenda kwenye ile ghala pale Mwanza. Kwa ile inahudumia Kigoma, inahudumia mikoa ya kanda ya Ziwa mpaka Tabora na Kigoma, sorry, Kigoma na mpaka Tabora. Alafu tuna huduma inatolewa pale sehemu za pwani ya nchi ya Tanzania ambazo ni mikoa ya pwani na mikoa ya kusini mwa Tanzania. Na tunayo senta nyingine ya kusambaza maandiko ambayo iko kule Mbeya. Zaidi ya hapo kuna kanda kaskazini ambapo kuna huduma imewekwa kule Moshi. Tunayo ghala dogo ambalo linahifadhi Biblia ambapo mtu anahitaji Biblia akiwa Moshi sio lazima zitoke Dodoma, zinakuwa zimewekwa tayari pale kwa ajili ya kusambazwa kwenye maeneo ya karibu Arusha na Moshi na sehemu za Tanga na sehemu za Manyara. Kwa hiyo kama ni kukua, chama kimekuwa kwa kiasi kubwa. Miaka ya 70 na tulikuwa ya 90 na tulikuwa tunaeneza Biblia chini ya Biblia 100,000, 200,000. Leo hii uenezaji wetu umepanda kufikia zaidi ya Biblia 450,000, 500,000 na wakati mwingine kuendelea kuzidi hapo. Changamoto ipo kubwa tu kwamba mahitaji ya maandiko ni mengi. Tunapohitaji kufanya tafsiri tunahitaji fedha ili tuweze kufikia makabila yote. Tunapotaka kutoa huduma kwa wafungwa na watu mbalimbali ambao hawana uwezo wa kununua Biblia, tunahitaji fedha. Kwa hiyo rai yangu kwa Wakristo ambao Mungu amewabariki na kuwapatia fedha. Naamini kabisa kuna watu ambao Mungu amewajalia neema ya kuwa na uwezo wa kununulia Biblia zao wenyewe na wakataka wakawa na kiu ya kutaka kuwafikishia watu wengine neno la Mungu. Tunawaomba wakichangie Chama cha Biblia cha Tanzania. Ukileta sadaka yako kwa Chama cha Biblia cha Tanzania, utakuwa umewekeza mahali sahihi na mahali salama. Sadaka yako itawafikia watu kwa mfumo wa maandiko matakatifu, mfungwa ambaye ana kipato chochote. Kuna watu wengine ambao ni wanafunzi wa maeneo mbalimbali hawana fedha za kununulia maandiko, tunawagawia maandiko bure. Kwa hiyo tunatoa rai sana wale watu ambao Mungu amewajalia mapato ya kutosha, naomba tutoe sadaka kwa Chama cha Biblia ya Tanzania, michango mbalimbali, na unaweza ukatoa maagizo kabisa kwamba mimi natoa mchango wangu huu, nataka kununua Biblia 200 au 300, nataka ziende gereza fulani au ziende mkoa fulani, na sisi tutazifikisha na tutakuthibitishia kwamba zimefika utakapoona tunawakabidhi magereza husika. Au ukataka kutoa Biblia kwa ajili ya wanafunzi eneo fulani, sisi tuko tayari kuzifikisha hapo. Ukishatulipa fedha zako tunazipeleka, na ikiwezekana hata wakati wa kuzikabidhi wewe ukawepo ukaona fedha zako zilikokwenda.
Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, umeweza kumsikiliza mtumishi wa Mungu, lakini daktari na katibu mkuu wa Chama cha Biblia cha Tanzania, Ameweza kutuambia maneno mengi na ameweza kutuelekeza na ameweza kutufungua kwa kina kabisa kuhusu namna ambavyo Chama cha Biblia cha Tanzania kimeweza kupiga hatua, namna ambavyo tunaweza kununua Biblia zetu. Tulikuwa na mawazo ya kwamba Biblia zinauzwa bei ghali, gharama, lakini tumeweza kusikia namna ambavyo Chama cha Biblia cha Tanzania kinavyopiga hatua na material, mambo ya usafirishaji na vitu vingi mpaka kufikia hapa. Basi tumeweza kuelewa mambo mengi sana. Mungu akubariki sana na nikushukuru sana katibu kwa muda wako, kwa muda ambao umeutenga kwa ajili ya Promover TV na watazamaji. Mungu akubariki sana, tunashukuru sana, na sisi tutapafanya hapa kuwa sehemu ambayo tutafika mara kwa mara na tutakuja kwa ajili ya kusikia na kupata mambo mbalimbali ambayo tuko pamoja. Naamini tumekuwa familia na tutaweza kufika na kumhabarisha kila mtu ambaye anatutazama.
Asante sana ndugu mtangazaji, na karibuni sana. Tumefarijika sana kwa kutembelea fursa mlionayo ya kuweza kuongea na watu, kufikisha kwa kutumia mtandao wenu ni kubwa ambayo sisi hatuna, na tunaombea Mwenyezi Mungu awabariki, awaongeze, muweze kufika mbali zaidi, angalau watu wengi zaidi na zaidi wakapate huduma hii yenu kama sisi tulivyopata.
Amen. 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 Amen.
Watu wengi wakapate kujua kwamba Chama cha Biblia ni nini, ni mali yao.
Amen.
Chama cha Biblia sio NGO ambayo inatafuta faida, bali ni chombo cha makanisa.
Mm.
Tukisema kanisa la Tanzania, maana yake ni Wakristo wote, kuwafikia watu, na kwamba neno la Mungu, Biblia ni kama neno la Mungu limefunuliwa kwa watu wote, lakini unaweza Mkristo, Wakristo wengi ambao Mungu amewabariki na resources na mapato mbalimbali.
Amen. Mm.
Ukibarikiwa, hakikisha kwamba unabariki watu wengine kwa mfumo wa maandiko matakatifu. Tunatoa zawadi nyingi mbalimbali, wakati mwingine kwa vitu ambavyo vinapita tu, havina maana, havimwachii mtu kitu ambacho kinaweza kumjenga kiroho.
Mm. Mm.
Maisha yetu ya kiroho ni maisha muhimu sana kwa watu, kwa watu wazima, kwa watoto, kwa watu ambao wana changamoto mbalimbali, hata wagonjwa vile vile. Mgonjwa anapokwenda, hata kwenda hospitalini tukawapa mgonjwa Biblia, unampa kitu ambacho kinadumu, kinamfariji. Mfungwa ni mtu maskini sana, kwa sababu hana mapato yoyote na anahitaji, anapohitaji kufarijika.
Mm.
Tunaona mara nyingi kwenye magereza wanatuomba tenzi za rohoni, wanatuomba vitabu, wakati mwingine hata vitabu vya nyimbo standard, wanatuomba Biblia, na tunaomba sana. Hebu ukubali kutumika kwa fedha zako. Unaweza ukawa mwenezaji wa Injili, ukawa mhubiri mkubwa tu kabisa, na Mungu akupa thawabu unayostahili kwa kutumia fedha zako vizuri.
Mm.
Tunachangia vitu vingi kama harusi, wengine wanachangia hata mamilioni, lakini inakuwa vigumu mtu kumchangia mtu Biblia ya shilingi 20,000. Naomba tu tubadilike, tuone kwamba ni muhimu kutumia mapato yetu kwa ajili ya kumwinua Mungu kwa njia ya kuwapatia wasiokuwa na maandiko kwa ajili yao, hata na kwa familia zao. Mungu akubariki sana.
Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, umeweza kusikiliza, tumekuwa na wakati mwema na katibu mkuu wa Chama cha Biblia cha Tanzania, Dr. Alfred Kimonge, ambaye tumeweza kueleza mambo mengi sana. Mungu akubariki sana. Lakini kwa wasaa huu pia tutapata kupata mawili matatu kutoka katika idara ya IT. Itatueleza namna ambavyo tunaweza kupata kupakua Biblia soft copy, lakini pia namna ambavyo tunaweza kuchangia upatikanaji wa Biblia kwa watu wenye mahitaji mbalimbali na wasiokuwa na uwezo wa kununua Biblia, na namna gani ambavyo unaweza kuwezesha upatikanaji wa Biblia hizi. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera Ni Jacktan Msafiri na hii ni Promover TV. Mungu akubariki sana. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, bado tuko katika ofisi za Chama cha Biblia cha Tanzania na tumekutana na mtumishi wa Mungu anaitwa Charles Clement. Yeye ni kutoka ofisi ya idara ya programu na mahusiano ya makanisa, na tuko hapa kwa ajili ya kufahamu mambo machache kutoka kwake. Jambo la kwanza ni kuhusu katibu mkuu alikuwa akizungumza nasi na akatuambia kuhusu programu ambayo ipo ambayo ni soft copy ambayo watu wanaweza kuwa wanapakua, namna gani ya kuweza kupakua na utaratibu uko vipi kwa watu ambao wanataka soft.
Kama ulivyosema, kwa majina ninaitwa Charles Clement Mpalile, ni afisa TEHAMA hapa Chama cha Biblia cha Tanzania.
Ndio.
Kwa sasa kama ulivyoeleza, Biblia rasmi ya mitandaoni ambayo sisi kama sisi tunaitambua na tuna ushirikiano nayo ni kutoka YouVersion. Kwa hiyo Mkristo yoyote au mtumiaji anapotaka kuipata hii, anaenda kwenye Play Store, Google Play Store, au kama anatumia iOS ata search pale Biblia ya YouVersion. Kwa akipata ataidownload kwenye simu janja yake na ataweza kuitumia. Hiyo ndo program rasmi ambayo tunaitumia. Hizi zingine zinatengenezwa na watu wengine, na kwa sasa tupo kwenye mchakato wa kutengeneza program ya kwetu ambayo itakuwa inahusisha Biblia zote za Kiswahili, Kiingereza pamoja na za makabila. Kwa sasa anaweza kutumia hiyo ya YouVersion.
Aha. Pia umenigusia kuhusiana na kwamba mna mchakato wa kutengeneza vitabu vya nyimbo vikae kwenye soft tenzi za rohoni.
Ndio.
Hii iko vipi? Umeshakamilika ama zipo hatua gani?
Ya, ni kweli nashukuru kwa swali hilo. Hiyo hatua ipo mwishoni kabisa. Muda si mrefu sasa hivi kuna tenzi ukiangalia kwenye Play Store, kuna tenzi nyingi sana ambazo zinatengenezwa na watu mbalimbali. Lakini kwa kushirikiana na kanisa la Mennonite,
Okay.
tupo tunamalizia hii ya kwetu ambayo itakuwa rasmi.
Sawa sawa. Tulizungumza na katibu pia na akatuambia idara yenu ama kitengo chenu kitatupa utaratibu kwa mtu ambaye ameguswa anatamani kuwa sehemu ya baraka kwa ajili ya kuchangia Biblia kwa watu ambao hawajiwezi, hawana fedha za kutosha kupatikana kununua Biblia, ama wale watu ambao wako magerezani, wako mahospitalini, wanafunzi. Utaratibu uko vipi? Anaweza kufanyaje ili na mawasiliano yenu?
Ya, ni kweli kwa sababu Chama cha Biblia cha Tanzania ni shirika ambalo linajiendesha bila kufanya biashara. Tunasambaza maandiko. Kwa hiyo tunawaalika Wakristo na watu mbalimbali kutuchangia huduma yetu ili neno la Mungu liweze kuwafikia watu mbalimbali. Njia ya kwanza mtu ambaye anaweza akaitumia ni kwa kununua maandiko ili kuwezesha shughuli ziweze kuendelea za Chama cha Biblia. La pili, tuna njia ya pili, tunawaalika watu wawe members, wawe wanachama wa Chama cha Biblia. Sasa ili kuwa mwanachama wa Chama cha Biblia kuna njia kadhaa mtu ambaye anaweza kuzifanya. Cha kwanza, kuna fomu, anaweza kaja ofisini akakutana na watumishi mbalimbali wa Chama cha Biblia, akapatiwa fomu, akaijaza karatasi, akaturudishia sisi, then sisi tutamwandikia receipt, tutampatia cheti pamoja na beji ya Chama cha Biblia. Hapo atakuwa anatambulika kama mwanachama rasmi wa Chama cha Biblia na atakuwa analipa ada ya kila mwaka.
Na hii pengine ada na kiingilio inaweza ikawa kama
Hizi zinatofautiana. Kuna wanachama wa maisha, mke na mume ambao analipia 15,000 kwa mwaka. Kuna wanachama wa mtu mmoja maisha ambaye anaweza kalipia shilingi 10,000 kwa mwaka. Kuna wanachama wa bidii ambao mtu analipa shilingi 5,000 kwa mwaka. Kuna wanachama wa wanafunzi wa sekondari na watoto wadogo ambao mtu analipa shilingi 2,000 kwa mwaka. Tuna wanachama pia wa tunaita wa Bible Monthly Club, kwamba mtu akiwa anaweza akajitolea kila mwezi ananunua Biblia moja, hiyo inaruhusiwa. Vile vile tuna wanachama wa shirika, kama shirika kama taasisi yenu Promover TV, mnaweza mkajiunga kama taasisi ambayo ni shilingi 50,000 kwa mwaka. Kwa hiyo hizo ni aina mbalimbali za wanachama.
Na wanachama wananufaika na nini wakijiunga? Ni nini ambacho wanapata kwenye chama wakiwa humo?
Faida mojawapo ya kujiunga ni kama tulivyosema, unafahamu mambo mbalimbali kuhusiana na shughuli za chama. Kwa hiyo tunakuwa wale tuna magrupu mbalimbali ya kuunganisha, tunakuwa tunawasiliana nao mara kwa mara. Wanajua shughuli za Biblia, wanajua Biblia fulani itatoka siku gani, wanakuwa wanafahamu shughuli zetu kwa ukaribu, tuna contact nao. Faida ya pili ni ile kuwa Mkristo kushiriki katika uenezaji wa neno la Mungu, kwamba zile ada na michango mbalimbali anayoitoa inaenda kusaidia katika shughuli mbalimbali za chama.
Aha. Sawa. Mtu anatamani kuchangia, inawezekana kama si mwanachama ama akawa mwanachama, lakini anataka kufanya zaidi. Anataka kununua Biblia 2, 3, 4, 10 kwa ajili ya wahitaji. Nini ambacho anatakiwa kukifanya?
Cha kwanza kwenye uwanachama, kwenye kujiunga pale kuna njia mbili ya kujiunga. Ya pili anaweza kaenda kwenye kuna njia ya kidigitali ambapo anaweza akaenda kuna website yetu ya membership ambayo inakuwa inamruhusu mtu kuchangia au kujiunga wanachama popote pale alipo. Kwa mfano ile website ataandika membership.tanzania.bible. Akiingia pale atakuta taarifa zote zinazohusiana na wanachama. Kuna sehemu ya register, ataenda ataregister, atajaza fomu kama ile nyingine ya karatasi, ataweka information zake, sisi atazipata, na kuna njia za malipo atazipata, za kama anataka kulipia kwa njia ya mitandao ya simu, kwa njia ya benki, kwa njia ya lipa namba ambazo tunazo, zipo information zote kwenye hiyo website ambayo nimeshaitaja. Sasa akishaingia kwenye mfumo pale, anaweza, kuna sehemu ya donate, anaweza ka donate kiasi chochote, tumeweka kiwango cha chini kuanzia shilingi 1,000 na kuendelea. Chochote kile anachokitaka anaweza akadonate na ile fedha ikafika kwa malengo husika.
Aha.
Njia ya pili anaweza akawasiliana na sisi kwa hapa ofisini, akawasilisha mchango wake pia.
Sawa sawa. Mtazamaji na msikilizaji, katika haya wewe ambaye unataka kuchangia, si lazima uwe mwanachama, si ndio? Unaweza ukachangia tu na usiwe mwanachama, si lazima.
Ndio, inawezekana.
Sawa sawa. Pengine mtu yuko Dodoma au anatamani kufika ofisi za Chama cha Biblia cha Tanzania, anafikaje hapa?
Swali.
Ofisi ziko maeneo gani?
Asante. Swali zuri. Chama cha Biblia cha Tanzania tunapatikana Dodoma, ambapo ndo makao makuu ya Chama cha Biblia cha Tanzania. Tuko barabara ya 9, mtaa unaitwa wa Madukani, barabara inaitwa Hatibu Road, barabara ya 9. Kwa hiyo hiyo ndo location ambayo unaweza kutupata.
Sawa sawa. Sawa, nini ambacho unakisema kutoka kwenye idara yako ambacho watu wanatamani kukisikia, wasomaji, wanachama na watu ambao wanatamani kuwa wanachama katika Chama cha Biblia cha Tanzania?
Ninawakaribisha Wakristo wote kuungana na sisi ili kueneza neno la Mungu limfikie kila mtu. Na katika kufanikisha hilo, tunawaalika wawe wanachama katika njia ambazo nimezielezea. Lakini vile vile tuna watufuate kwenye social media, tupo kwenye account zote. Wanaweza kutufuata kupitia Twitter, sasa hivi inaitwa X, akaandika pale cha Biblia TZ akatufollow. Anaweza akatufuata kwenye Facebook akaandika Bible TZ akatupata. Anaweza akatufuata Instagram akaandika Bible Society TZ akatupata, akatufollow kwenye Instagram. Vile vile tupo kwenye Thread kwa jina hilo hilo Bible Society TZ, au vile vile anaweza akatupata kwenye TikTok Bible Society of TZ, akatupata, akatufollow. Huwa tunaposti taarifa zetu mbalimbali kuhusiana na shughuli za chama, miradi, neno la Mungu la kila siku. Kwa hiyo kwa Mkristo yote ambaye anataka kujikuza kiroho na kuwasaidia wengine pia kumjua Mungu zaidi kupitia neno la Mungu, tunamkaribisha ajiunge nasi.
Sawa sawa, tunashukuru sana kwa ajili ya hayo.
Asante sana.
Amen. Mtazamaji na msikilizaji wa Promover TV, umeweza kumsikiliza vizuri sana kutoka idara ya TEHAMA, lakini kwa mambo mengine, kwa kila ambacho hujaelewa, unaweza kuandika comment yako hapo na sisi tutaipitia na tutakusaidia kwa mawasiliano yetu kama Promover TV. Utaweza kuelewa vizuri sana. Ulikuwa unajua kwamba wewe kama mtu ambaye unaweza ukawa ni Mkristo, ukawa mwanachama, na gharama si kubwa sana kwa mwaka, kama wewe na mwenzi wako ni shilingi 15,000, watoto na watu wengine. Karibu jiunge, uwe mwanachama, ufikishe Injili, ufikishe maandiko na mambo mengi ambayo yanampa Kristo utukufu. Mimi naitwa Eric Audax, nyuma ya kamera ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tulikuwa na wakati mzuri kutoka Chama cha Biblia cha Tanzania, na sisi ni wanafamilia wapya wa chama hiki. Tutaendelea kukujuza mambo mengi sana. Tumekuwa mabalozi na tutakuwa mabalozi wazuri wa kukufikishia taarifa mbalimbali zinazotoka hapa Chama cha Biblia cha Tanzania. Umebarikiwa.
Jenga makanisa na Promover. Ndiyo, jenga makanisa na Promover. Baada ya kuwezesha ujenzi wa makanisa mbalimbali katika maeneo mbalimbali nchini Tanzania, sasa Promover TV wakishirikiana na wadau mbalimbali wenye wito kama huu wa kujenga makanisa wanakuja na kampeni hii. Hii ni kampeni maalum yenye lengo la kujenga makanisa zaidi ya 20 kwa mwaka. Tunawatafuta, tunawawezesha, na kwa neema ya Mungu tunajenga makanisa yao. Hii ni kampeni endelevu ambayo tayari imekwisha anza, inaendelea na itaendelea. Shiriki sasa katika jambo hili kubwa la kipekee la kimungu. Jinsi ya kushiriki: tuma sadaka yako kwenye M-Pesa namba kujumlisha 255 762 841 734. Hiyo ni namba ya Tanzania, na M-Pesa Kenya Safaricom ni kujumlisha 254 113 844 735. Pia unaweza kutuma kupitia Equity Bank, akaunti namba 3005111819273. Lakini pia unaweza kutuma sadaka yako kupitia Western Union, MoneyGram, Ria, World Remit, Sendwave na njia nyingine nyingi. Namba zote za simu pamoja na bank, majina ya usajili ni Jacktan Arbogasti Msafiri. Tafadhali wasiliana nasi kwa namba tajwa hapo juu kupitia WhatsApp ili kupata maelekezo zaidi. Hakuna kikomo wala kiwango cha sadaka. Toa kadri ya uwezo wako. Na kwa maelezo zaidi kuhusu maendeleo ya kampeni hii, taarifa zote zitaendelea kutolewa kupitia Promover TV inayopatikana YouTube. Asante kwa kushiriki kampeni hii. Jenga makanisa na Promover.
Promover TV, a home of testimonies.